Wenyewe tutakuja tuwatembelee huko. Sasa asante, asante. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa, kilio chetu tuombee kwa waziri. Tukikosa kipindi hichi kuzalisha mwani itakuwa tumepata hasara. Kwa hivyo atugaie kamba na taitai. Kwa hivyo mimi nikuombe mama yangu, nikuombe, niko chini ya miguu yako kwa niaba ya wakulima. Kipindi hichi tukikosa kamba za kuzalisha mwani hatuna kazi.
Changamoto zinazopatikana ni ukosefu wa vitendea kazi kama vile kamba, viatu, taitai na kofia. Pili, ukosefu wa boti au faiba ya kubebea mwani kutoka shambani hadi nyumbani. Ukosefu wa toroli wa kubebea mwani kutoka pwani hadi sehemu ya kuanikia. Uwepo wa kampuni moja kununua mwani hivyo kukosa ushindani. Tano, ukosefu wa chanjo za kuanikia mwani. Sita, uwepo uvuvi haramu wa jua unaofanya uharibifu kwenye eneo la mwani.
Hiki kilimo nimenufaika nacho, nasomesha watoto, lakini kuna changamoto bado zinatukwaza. Kuna vifaa bado hatujapata, kwa hiyo tunahitaji vifaa, viatu, kamba, taitai na kanbuti na gloves za mikono na kofia.
Kia vichanja vya kuanikia hatuna. Tunaanika mwani kienyeji kiasi kwamba mwani wetu unaonekana hauna thamani kwa sababu za kuwa na mchanga na nini. Sasa tukipata hivyo vichanja bora vya kuanikia mwani, mwani wetu utakuwa msafi, utakuwa bora. Hiyo ni changamoto kubwa sana katika wakulima wa mwani. Jambo jingine kubwa mheshimiwa, ni bei. Bei, unalima mwani kwa jua na mvua na dharuba kubwa ya kulima mwani, lakini bei kidogo. La kwanza tulikuwa tunaomba masomo yaendelee jinsi ya kutengeneza mafuta, losheni na hiyo singo au liwa.
Hatujapatiwa. Kwa hiyo sisi kikundi cha Shauri Moyo Mwandusi tunatakiwa tupatiwe hiyo mizani, mashine na malighafi nyingine ambazo ziko nje kwa ajili ya kuendeleza ile zoezi, kwa sababu ile zoezi sisi tumeshindwa juzi hata kwenye kongamano kupeleka vifaa kwa sababu mizani hatuna.
Tuumiza wakulima wa mwani, hatuna kuwezeshwa katika mitaji, kwa sababu mwani unavuna mabamvua mpaka mabamvua, lakini huku una mtoto anahitaji kusoma, kwa hela ile haikizi. Lakini kama tunapata mkopo, huku unalima mwani unarejesha mkopo wako na mwanao anasoma.
Kuna habari kubwa ambayo inaumiza vichwa, ni swala zima la bei. Sawa? Na hili jambo ni la kitaifa, sio la Tanga peke yake. Sasa kuna solution za haraka haraka. Uanzishwaji wa huu shirika, maanake kutakuwa kuna mradi wa kuanzisha maghala ya kuhifadhia mwani. Yes. Na ukishakuwa na ghala na ushirika, tafsiri yake maanake kutakuwa kuna ushindani wa bei. Nyie wakulima mkishahifadhi kwenye ghala lenu, lile linakuwa ni mali yenu. Sawa? Kwa hiyo kama kuna ushirika wa wakulima mwani Tanga, mtakuwa mna ghala lenu Tanga. Watu wa Mkinga hali kadhalika. Sawa? Na watu wa Pangani hivyo hivyo. Sasa mkishakuwa mmehifadhi mwani wenu pale, nyie mnatoa karatasi ya kwamba mna kiwango gani na mwani aina gani. Tunaipambanisha hiyo karatasi yenu kwenye bei sasa. Nafikiri mnaelewa vizuri. Kwa hiyo mkishauza ile karatasi, kampuni ambazo zinanunua mwani zitashindana kuja kununua mwani.
Kama mnavyojua, leo tumekuwa na kikundi chetu cha walima mwani wa kijiji hiki au kata yetu ya Mzingani, kijiji cha Sahare katika jiji la Tanga.
Mzingani, kijiji cha Sahare kijijini.
Wanasema Waswahili, ukitaka kujua uondo wa ngoma uingie ucheze. Tumekwenda mpaka kwenye shamba la mwani. Kwa hakika tumeona jinsi kazi ni kubwa, tumeona changamoto kubwa. Kubeba mzigo wa mwani kutoka kule wanapozalisha mpaka kufika huku juu ni mzigo mzito sana. Na hivyo basi, kwa vile hawana chombo, wanatumia ili kama boya kuweza kukokota mpaka ifike huku pwani. Kwa hivyo nimelichukua hilo kwamba hii ni kazi kubwa, Ambayo ina tija kama ikipata uwezeshaji mzuri. Hao waliopata mafunzo, mkopo, dirisha la mkopo linaanza, wapatiwe mikopo, watu wa SIDO wawasaidie, wafungashie vizuri, branding vizuri, jina litoke vizuri, tupeleke sokoni. Troli inawezekana ikapatikana troli, matroli tupate, na tukiweza kabisa tuende tupate na kafaiba ya kwenda kuwasaidia kwenda kunani kwenye mwani. Tuwekeze. Kwa sababu gani? Hii ni biashara, lakini pia hii itatusaidia nchi kuondokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo mwani una faida, sisi tukiulima na sisi tutumie. Ndio nataka nijue nani anampa hii kazi. Nani?